Amini kwamba mimi nitakuwa masikini, nilikuwa na pesa na tena nitesa. Hey, nakumbuka nilikuwa machino, nilitesa kwenye club kibao kwa fedha za baba na mama walopolaya walipozituma. Nyumbani kwetu ni mtoto peke yangu, niliamini kuwa mali zote zangu. Kila siku mimi kwangu furaha, kila siku mimi kwangu furaha. Sikuamini kanda kuwa chokora, mateso shida upande wangu kunijaa. Sikuamini kanda kuwa chokora, mateso shida upande wangu kunijaa.
Mwenzenu leo mimi najuta, nina nyingi lawama, mali zote nimezifuja. Wali walimwengu leo wote wamenigeuka, niko peke yangu hata sijui la kufanya.
Wazazi wangu walinihusia nifanye biashara itanisaidia, kwa hizo fedha wanazonitumia, kwa hizo fedha wanazonitumia. Lakini mimi eti nikapuuzia, sikujua kitu gani kinafuatia. Lakini mimi eti nikapuuzia, sikujua kitu gani kinafuatia. Kuna kipindi sasa nikapata tabu, hawakutuma pesa bila ya sababu. Nilipiga simu bila ya jawabu, sikujua kitu gani kimewasibu. Kuna kipindi sasa nikapata tabu, hawakutuma pesa bila ya sababu. Nilipiga simu bila ya jawabu, sikujua kitu gani kimewasibu. Nikauza nyumba pamoja na gari, ili mradi tu niishi kifahari. Kumbe ndo kwanza mimi maishani napotea, kumbe ndo kwanza mimi ya napotea.
Mwenzenu leo mimi najuta, nina nyingi lawama, mali zote nimezifuja. Wali walimwengu leo wote wamenigeuka, niko peke yangu hata sijui la kufanya.
Ilipofika siku ya siku, sina hili wala lile, nikirandaranda mtaani huku na kule, nilikamatwa na polisi nikaambiwa mzororaje. Nilikamatwa na polisi nikaambiwa mzororaje. Ilipofika siku ya mahakama, sikuamini nilichosikia, niliona kama ni ndoto iliyokuwa inanijia, lakini si ndoto, hebu nawe kwanza sikia. Lakini si ndoto, hebu nawe kwanza sikia.
Kijana, anahukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la mauaji. Je, una lolote la kujibu?
Nitajibu nini na mikosa sifahamu. Maisha yangu yote nimehukumu gerezani.